Oh, nitakupea. Alafu umesema mgongo. Mgongo. Oh, naenda kutafutia dawa. Niko
Yes. Bwana Yesu na asifiwe. Hey, how are you?
Amen, Pastor.
Hello, madam. What's the problem with this? What's the problem? How are you? How are you? Naona mmetoka huko, mnaelekea wapi huko?
Yeah, tulikuwa tunatembea na huyu mwingine hapa hivi. So ako na shida ya kilimi, yaani kiziwi.
Mimi azini asikii.
Ni bubu ya asikii.
Wow.
Haezi ongea.
Tatizo hilo Mungu ndio mweza vyote na Mungu alituleta hapa duniani akijua kuwa siku moja atatuokoa.
Amen, Pastor.
Do you see that?
Amen, Pastor.
Sasa kwa sababu mmefika hapa, nataka tu niseme kama mnaweza rudi sikia.
Ah,
Sasa nilikuwa nauliza madam kama ana hiyo shida, ningependa tu tuambatane nanyi twende katika afisi yangu kule tukaweze kufanya maombi pamoja, na akirudi nyumbani atakuwa sawa.
haina shida.
Sasa ningependa sasa tuweze kuelekea kwangu huko tuweze kufanya maombi pamoja, alafu mpendwa ataweza kuwa sawa, ama inakuwaje?
Lakini before maombi alikuwa ananiambia kuwa sijui ako na shida ya mgongo, hajakula kitu.
Alikuwa anakuongelesha,
Ya, ananiongelesha hivyo. Sasa mi nilikuwa tu sijui ni hapana, like anatumia signs.
anaongea kutumia mdomo ama?
Umeona venye amefanya hizo signs zake? Na nikamwambia kusalimie.
Okay, Mungu ndio mkombozi wa kila kitu, najua kila kitu. Hiyo mgongo yote itapona, bora muamini Mungu.
Amen.
Naam, mimi naitwa mchungaji kukaa polisi kutoka Tongoreni, na ningependa sana twende tuombe pamoja, tuamini au mpendwa ataweza kupona ama namna gani?
Amen, amen.
Si tuendeni nyumbani kwangu tukaweze kuombea mgonjwa. Naam. Nawakaribisheni hapa. Hapa ndipo mahali kuna ofisi yangu, na ningependa kila mtu achukue kiti chake ndiposa tukaweze kuendelea.
Asante.
Ya, karibu karibu. Sasa unasema huyu ni mgonjwa sana mpaka mgongo inauma?
Yeah, ako ni mgonjwa sana.
Ah, it sounds very bad.
Hata wakati nilikutana na yeye, nilijua tu ni mgonjwa.
Ah, Mungu atampigania na atapona.
Yeah, amen, Pastor.
Yes. Sijui unaweza mweleza akapiga magoti chini tukaomba pamoja. Ama hata sijui tu ama kama hawezi tunaweza muombea tu hata kama ameketi.
Haina shida. Haina shida.
Kama ameketi hivyo tunaweza omba tu. Mradi tu bora amepona. Na Mwenyezi Mungu mlinda mbingu na nchi, naamuru kuwa wewe ni Mungu peke yako unaweza. Ninaweka msichana huyu katika mikono yako, nikijua leo hii anapata kuongea, na tunaamuru kila shetani mchafu ambaye amesimama katika maisha yake akaweze kuondoka, na kijana huyu, msichana huyu ukamweze kumrudishia maisha. Ni katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu nasema kuwa mgongo ambao umepindana kila kote aweze kupona na kupata nguvu mpya. Ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Mama, huyu msichana wako ataweza kupona. Wewe jipe tu imani, bora amefika hapa ameombewa, na hata hutatoka hapo ufike pale juu kabla hajapata kuongea. You are a perfect preacher, we know that you are preaching. You are preaching good gospel. So this daughter here would just speak, just be with that hope. Sawa?
Okay.
Msichana ataongea tu. Najua hutamaliza dakika 5 kama hajapata, lakini mimi nasemanga Asiponee hapa, aponee mbali, ili pia watu wakiwa mbali waweze kujua kwako ni Mungu, si ndio? Si nyinyi nawatakia siku njema.
Asante Pastor.
At least nimeshukuru sana kunitembelea. Mkipata watu wengine wa shida kama hii na shida zingine tofauti, tafadhali waelekeze kwangu na nitaweza kuwahudumia. Sawa sawa.
Asante Pastor.
Mungu wa amani awabariki na mtembee na Mungu. Sawa?
Asante Pastor.
Tutachekiana tena.
Lakini nikaa alinama.
Alinama aje? Kuinama
Si hajakula.
kukula. Oh, chakula.
Analalamika hajakula.
Sawa, mtanipatia namba, nitampatia pesa kidogo pale kwa pesa, mnunulie pesa, mnunulie lunch hapo kwa hoteli hapo chini. Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Mungu akaweze kuwabariki.
Asante Pastor. Asante Pastor.
Namba, oh, nina namba yako, sawa.
Ubarikiwe pia. Asante Pastor.
Si tuonane.
Tuonane.